Pamoja na kuenea taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii, Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika MISA, mwandishi wa habari wa Msumbiji Armando Nhantumbo anasema uwekezaji katika teknolojia unahitajika kwenye vyumba vya habari kuelekeza wanahabari jinsi ya kukabiliana na upotoshaji pamoja na habari za uongo.
Temos maior acesso à informação graças às tecnologias.
Shukrani kwa teknolojia, tunapata taarifa zaidi na tunaweza kushiriki zaidi na zaidi katika masuala ya utawala ambayo ilikuwa vigumu miaka 30 iliyopita, na kinachotokea ni pamoja na faida hizi, lakini kuna hasara pia.
Temos a possibilidade de participar cada vez mais nas questões de governação país, que era difícil há 30 anos. A par dessas vantagens, existem desvantagens.
Mojawapo ya ubaya ni kutoijua habari.
Uma das desvantagens
MISA Msumbiji inatoa huduma za kuangalia ukweli na kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari.
existe no espaço digital ferramentas que nos ajudam a fazer isso.
Kuna vyombo vya kidijitali vinavyotusaidia kufanya hili, na sisi MISA Msumbiji tumekuwa tukiandaa mafunzo kwa wanafunzi wa uandishi wa habari, waandishi wa habari na mashirika ya kiraia juu ya jinsi ya kutumia majukwaa haya.
E nós no MISA Moçambique temos estado a organizar treinamentos para estudantes de jornalismo, treinamentos para jornalistas.
Kwa vile jamii inategemea sana zaidi mitandao ya kijamii kwa habari, watetezi wa vyombo vya habari wanasema kazi kama ya Evidencias na MISA Msumbiji itakuwa chombo chenye nguvu katika kuhabarisha umma kwa usahihi na uwazi.